Kubrandi vitu vyetu ni kweli, hili ni jambo la msingi sana, na serikali inachukua hatua kadhaa. Hatua kadhaa. Cha kwanza ni kuwasimamia wazalishaji wanaozalisha bidhaa hapa nchini kwetu, kuzitambulisha bidhaa kwa jina la nchi yetu, na hii inakwenda sambamba na kuboresha ubora wa bidhaa zetu. Na nipende kutoa wito wa serikali kwa wazalishaji wote nchini kwetu Tanzania, tafadhali sana bidhaa zinazozalishwa Tanzania zitambulisheni kuwa zinatoka Tanzania. Hili ni swali la msingi sana, lakini pamoja na hayo yote tunafanya nini? Cha kwanza, nchi yetu imekuwa ikifanya maonesho mbalimbali ambayo yanatambulisha bidhaa zetu. Tumekuwa na maonesho ya Sabasaba. Nimekuambia hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais kesho kutwa atakuwa kule Kasulu kwenye maonesho ya SIDO. Kule kote tunakwenda kuonesha pia bidhaa ambazo zinatengenezwa na Watanzania. Na bidhaa hizi pia na Watanzania wanaoneshwa ni namna gani, maanake changamoto nyingine inakuwa ni Watanzania kuzipeleka huko duniani hizi bidhaa. Kwa wanakwenda kuunganishwa na masoko mbalimbali na kuelezwa njia mbalimbali za kuweza kuzifikisha bidhaa zetu za Tanzania zikiwa na nembo zetu. Lakini pamoja na hayo, nchi yetu sasa hivi imeamua kuongeza juhudi za kushiriki kwenye maonesho mbalimbali ya biashara duniani. Hivi ninavyozungumza, nchi yetu imeamua kuweka mabanda ya maonesho kwenye maonesho yanayofanyika kule China, maonesho yanayofanyika kule Dubai, na maonesho yanayofanyika Nairobi. Tunataka tuweke mabanda ya maonesho na serikali ilichokifanya ni kwamba yale mabanda yanayowekwa kwenye nchi hizo na nchi zingine, hili zoezi tunaendelea kulifanya kwenye maeneo mbalimbali na kwenye nchi zingine, serikali itakuwa inagharamia kuweka yale mabanda. Wajasiriamali na wafanyabiashara wa Tanzania na wakulima wa Tanzania wao wabaki na jukumu moja tu la kwenda na bidhaa zao na kwenda kuweka kwenye mabanda ambayo serikali imeandaa. Kwa hivyo tunavyoongea tayari tumepeleka mabanda Nairobi, tunapeleka mabanda Dubai, kuna maonesho yanakwenda kufanyika kule Dubai, Saudi Arabia, tunakwenda China, tunakwenda kuweka mabanda. Serikali inaandaa, balozi zetu zinafanya kazi kubwa huko kuhakikisha mabanda haya yanakuwepo na Watanzania wananufaika na fursa hizo.